A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awali ya yote nachukua fursa hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari katika hii presi yetu fupi, na waombeni mjisikie mko huru katika viwanja hivi vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa majina naitwa Sheikh Othman Ramadhani Ndaki, Sheikh wa wilaya ya Nyamagana. Kwa nini natangulia kusema katika kikao chetu hiki kifupi? Kwa kuzingatia kabisa kwamba tarehe 30 ya mwezi huu tutakuwa na jambo kubwa la harambee litakalohusisha ujenzi wa vituo vya afya. Tukio hili litafanyika katika viwanja vya Nyamagana. Kama shekhe wa eneo husika, lazima niwe sehemu ya mchango katika zoezi hili. Kwa nini tumeamua kujikita katika afya? Lengo na madhumuni kwa mwongozo wa shekhe ni kutaka kutengeneza historia mbili. Leo ukiitazama jamii, mara nyingi inajikita katika kutengeneza historia moja, historia ambayo mtu anapoondoka inakuwa haimsaidii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe wangu wa mkoa Shekhe Hassan Kabeke akaona hapana, niwaelekeze Waislamu wa mkoa wa Mwanza waende wakatengeneze historia itakayowasaidia katika maisha ya dunia na historia itakayowabeba watakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kumtazama mgonjwa. Kwa bahati mbaya akamkuta mgonjwa huyo amefariki, lakini yale macho yakawa wazi. Cha kwanza alichokifanya Mtume ni kuyafumba yale macho, na alipoyafumba yale macho, Mtume alisema haya macho yana kanuni kuifata roho inapokwenda, yani kuitazama roho inapokwenda. Watu wa mule ndani lile jambo likawasisimua, wakalia. Walipolia, Mtume akasema semeni mazuri, kwani malaika huwa wana kanuni kuitikia amin kile mnachokisema nyie. Shekhe leo anatengeneza historia kubwa katika mkoa huu. Naamini kwa uwezo wa Mungu, hata shekhe siku anaondoka, watu wakisema zoezi hili la ujenzi wa afya ameasisi yeye, na imani mheshimiwa shekhe, malaika watasema amin katika kile tunachokizungumza sisi.
Allah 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 Allah.
Kwa hiyo anawaelekeza Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwenda kutengeneza historia yao. Uislamu umehimiza afya. Uislamu unasema watu wawe na afya. Hauwezi kuwaambia watu wawe na afya hali ya kuwa hauna mchango katika afya. Katika hili na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu.
Amin.
Shekhe wa mkoa pamoja na safu yote, Mwenyezi Mungu akupeni uimara tuweze kufikia malengo
Amin ya Rabb. Inshallah.
bila kupoteza muda, kwa sababu kikao hiki ni chako.
Na mimi ni mtu wa chini yako. Maneno haya utayafunga wewe, na chukua fursa hii kukukaribisha uweze kuzungumza na waheshimiwa waandishi wa habari.
Asante sana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tumemsikia shekhe wetu wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki kwa niaba ya jopo zima lililokutana nanyi leo asubuhi ya leo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Lengo na dhamira la kukuiteni nyinyi waandishi wa habari, tunafahamu kwamba nyie ni ulimi wa jamii, nyie ni sikio la jamii. Kwa hali yoyote, haya tunayoyasema leo yatafika mbali na yataufikia umma. Katika sura hiyo tukaona ni vizuri tukutane nanyi tena kama ilivyo ada yetu, kila hatua yetu tunaujulisha umma. Mtakumbuka mchakato huu sisi tumeuanza tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2021, mchakato ambao ulitupeleka mkoani Shinyanga kwa ndugu zetu wa kata ya Mufti Simba kwa lengo la kwenda kujifunza namna wao wanavyoweza kutumia rasilimali watu. Baada ya mafunzo yale tulirudi Mwanza kuchakata na kuweka utaratibu mzuri wa namna gani tufanye sisi watu wa Mwanza. Katika sura hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 3 2021 tulianza mchakato wa kuchanga shilingi 500 500 kwa kila kiongozi. Kila kiongozi wa BAKWATA kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, mkoa alipaswa kutoa shilingi 500 kila wiki, na viongozi hao walitii. Na katika hatua hiyo tulianza kuwa na mikutano ya kila miezi mitatu, na ilipofika tarehe 30 mwezi wa 10, Mwenyezi Mungu alitujalia mwaka huu 2021 kukutana na kufanya azimio la kuanza ujenzi wa vituo hivyo vya afya katika wilaya 7 za mkoa wa Mwanza. Na imani yetu kubwa ilijengwa katika jambo kubwa, nalo ni umoja, kama ambavyo Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania anavyotuelekeza siku zote, Al-Allama An-Nihriri Sheikh Abubakar bin Zubair ametuelekeza kujenga umoja baina ya Waislamu bila kujali taasisi wala madhehebu miongoni mwetu. Kwa hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 tukatangaza tarehe 14 ya mwezi wa 11 tutaanza kuchimba msingi na tutazindua katika wilaya ya Ilemela katika kata ya Kiseke. Na wakati huo mchakato wa kuziendea wilaya zingine ukaendelea. Wilaya hizo ni Nyamagana, Kwimba, Magu, Sengerema, Ukerewe na Misungwi. Katika hatua hiyo ya tarehe 14 mwezi wa 11, baada ya kuchimba ule msingi, tumekwenda na zoezi la kuizindua katika wilaya zingine. Lakini tarehe 23 ya mwezi wa 4 tulimkaribisha Engineer Robert Gabriel kutangaza rasmi kwamba tunauomba umma utuunge mkono. Na alhamdulillah, Engineer Robert Gabriel, mkuu wetu wa mkoa, alikuja hapa tukautangazia umma kuunga mkono jambo hili. Na katika hilo tukasema vituo hivi vitajengwa na nguvu ya umma, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu kitu kinachoenda kutengenezwa ni huduma ya kijamii, haijali dini. Na tunao mfano wa ndugu zetu wengi wenye imani mbalimbali, iwe Hindu, iwe Christian na wengine wanavyo vitu kama hivyo, na si Waislamu tunavyo katika baadhi ya maeneo. Tukasema kama ambavyo wengine wanatoa huduma hii bila kujali, basi na sisi tutoe. Lengo na dhamira pia ni kuisaidia serikali yetu kupeleka huduma katika jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa 4 tulipaza sauti kutangaza kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 7 tutakuwa na harambee kubwa. Kwa hiyo leo tarehe 26 mwezi wa 7 tumekuiteni sasa mwende mkaufahamishe umma moja ya mambo haya ninayoyataja mbele yenu. La kwanza, tunaombeni tuwajulishe Watanzania wote bila kujali dini zao na kabila zao, rangi zao na maeneo yanayotokea, kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tumefikia siku ile tuliyoikuwa tunaisubiria, Nayo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 2022 kwa shughuli maalum ya kujitoa na kujitolea michango yetu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 7 katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tunaomba tuwaalike Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2022 katika viwanja vya Nyamagana katikati ya mji wa Mwanza kwa lengo la kuja kuchangia vituo hivyo. Na nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, naomba niwafahamishe kwamba tunapokea sio pesa tu. Katika harambee hii tunapokea mchanga, tunapokea kokoto, tunapokea nondo, tunapokea saruji, tunapokea chochote kile ambacho kinaingia kwenye ujenzi, almuhimu kiwe katika ubora unaotakiwa, tunapokea. Na tunapokea mtu akisema nitaleta mwenyewe, tunamkaribisha, tutamuelekeza tu ni wapi apeleke. Tunapokea mtu akisema mimi niachieni, nitafanya mpaka nitapofika mahala niwakabidhi, naye huyo tunampokea. Tunawapokea Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunawapokea walioko ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza, tunawapokea hata walioko nje ya Tanzania kwa nia zao njema na imani yao ya kuunga mkono juhudi hizi za kuwaletea huduma wananchi na wanamwanza kwa ujumla wao. Lakini pia tumeona tuliamua kuweka huduma ya kulipa kupitia CRDB Albaraka account, kwamba unaweza kwenda benki ukalipa au ukaenda kwa mawakala wa CRDB au kwenye simu yako ya kiganjani ukaingia kwenye sim banking ukalipa. Namba ya akaunti ya CRDB ni 01 50 65 81 88 600. Lakini tukaenda Vodacom, namba ya lipa namba ya Vodacom ni 54 30 73 2. Lakini tukaenda Tigo tukachukua lipa namba ya Tigo ni 95 17 93 2. Hizo kwa hiyo katika siku hizi zilizobakia unaweza kuingia kwenye huduma hizo ukachangia, lakini unaweza ukatupigia simu kwa maana ya kutekeleza wajibu wako ili kuweza kuchangia. Kwa hiyo tuwaombe sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale walio tayari kuendelea kuchangia. Naomba niitangaze namba yangu, iko wazi masaa yote, ni 0766 63 63 15. Lakini pia namba ya mwenyekiti wa halmashauri ni 0754 853 830. Lakini namba ya katibu wa mkoa ni 0754 02 22 19. Shughuli yetu, maandalizi yote yamekamilika na baadhi ya viongozi wa serikali wamethibitisha kuhudhuria. Mkuu wetu wa mkoa Engineer Robert Gabriel atawaongoza viongozi wa serikali mbalimbali wa kitaifa na kimkoa watakayejaliwa kuja kuhudhuria kwenye harambee yetu. Lakini pia jambo la faraja ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihiriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri amekubali kuhudhuria na amethibitisha kuhudhuria. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wanamwanza, tujitokeze tarehe 29 saa 3 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Mwanza kumpokea Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Atawasili Mwanza na ataswali Ijumaa na wana Mwanza. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba tujitokeze mabarabarani, tujitokeze na wengine tuelekee airport kwa ajili ya kumpokea, na yuko tayari kuwaongoza wana Mwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu pale katika viwanja vya Nyamagana. Lakini pia kwa taarifa tulizonazo, baadhi ya mashekhe wa mikoa wamethibitisha kuhudhuria, akiwemo shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro Shekhe Mlewa Shaabani na katibu wake Shekhe Awadhi Lema. Lakini pia amethibitisha shekhe wa mkoa wa Katavi Shekhe Mashaka Nasor Kakulukulu amethibitisha kuhudhuria. Lakini amethibitisha kuhudhuria Shekhe Isa Nasor na katibu wake Shekhe Burhan Muhammad Amri Mlao mkoa wa Singida, nao wamethibitisha kuhudhuria. Wamethibitisha kuhudhuria Waislamu wa Shinyanga kwa wingi na viongozi wao akiwemo mashekhe katika kata ya Mufti Simba, akiwemo Shekhe Balusa bin Khamis, Shekhe Zaidi Tambo Chichi, Lakini Sheikh Mrisho, Sheikh Msafiri Kitumbo, Sheikh Abubakari, Mzee Alei, Sheikh Bashir na wazee wengi na mashekhe ambao wameamua kujitokeza akiwemo Sheikh Alfan bin Ali. Hawa kutoka Shinyanga na mashekhe mbalimbali wameamua kuhudhuria. Lakini mkoa wa Kagera, Sheikh, ile kamati inayoshughulikia vituo vya afya ikiongozwa na Sheikh Msabila na timu nzima kutoka Kagera, hao wamethibitisha kuhudhuria. Lakini pia tuna Waislamu kutoka wilaya ya Ikungi wakiongozwa na mzee wetu Mzee Chima, nao wamethibitisha kuhudhuria. Nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba wana Mwanza, shime alaikum, asibaki mtu nyumbani, tujitokeze wote bila kujali dini zetu, kabila zetu. Jambo hili si la dini, ni jambo la kijamii. Ni waombe wana Mwanza, kama ambavyo watu kutoka mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali wamethibitisha kuhudhuria, basi wilaya za mkoa wa Mwanza tuwe mstari wa mbele, Ukerewe, Magu, Kwimba, Sengerema, Misungwi, sote tujitokeze kuja kuwaunga mkono watu wa Nyamagana ambao wamebeba jukumu la kuandaa shughuli hii na Ilemela hapa mjini. Kwa tujitokeze kwa wingi. Baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, lakini pia na kuwatakia kila la kheri, huku nikiamini waandishi wa habari ni ulimi wetu, ni sikio letu, na haya yatafika kule ambako tunakuhitajia. Tunaomba Mwenyezi Mungu tujitokeze kwa wingi ili tufike kuja kulikamilisha jambo hili ambalo tumelianza wote. Kama nilivyoeleza, safari yake ni ndefu, lakini sasa tunaenda kuikamilisha hii safari. Japokuwa safari hii inaendelea kwa sababu mpango mkakati wa mkoa wa Mwanza ni mpango wa miaka 5, lakini huu tumeamua mwaka huu ambao ni mwaka wa kwanza tupambane nao kwa magego, tusimame kwa pamoja, walio ndani na nje ya Mwanza, tuhakikishe jambo hili linakwenda kukamilika. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atufanikishe katika hili tunaoliendea.
Amin. Amin. Amin.
Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa rehema, kwa kutujalieni sisi wote hapa kuweza kukusanyika. Pamoja na hayo, namshukuru Shehe wa mkoa pamoja na kamati yote ya BAKWATA mkoa kwa kunipa nafasi ya kutoa shukurani kama mshauri wa shehe wa mkoa. Lakini pia nawashukuruni waandishi wa habari, mmekuwa bega kwa bega na sisi tangu mchakato huu ulivyoanza wa harambee ya ujenzi wa vituo vya afya vya mkoa wa Mwanza. Nawashukuruni sana, na tumekuwa tukiwatumia kwa kuwaita mara nyingi na mnaitika, kwa sababu tunajua kwamba nyinyi ndio wenye sauti kubwa ya kuifikia jamii kwa mara moja. TV, magazeti, maredio ndio vipaza sauti vya kuweza kuwafikia Watanzania wote na walioko nje ya Tanzania. Jambo hili kama alivyoeleza Shehe wa mkoa kwamba limeanza sasa muda mrefu. Mimi nitoe shukurani tu kwa Watanzania wote, Waislamu na wasio Waislamu, ambao wameonyesha kulielewa kwa dhati, na si kulielewa tu na kuliendea kabisa kwa vitendo, kwa sababu tumekuwa tukipokea michango mpaka sasa mpaka ya watu wa itikadi tofauti na sisi ya Kiislamu, kwa kujua umuhimu wa jambo hili la afya, wameonyesha nia na kweli wamejitolea kutuunga mkono. Hilo nasema asante sana kwa niaba ya BAKWATA Mwanza. Lakini pamoja na hayo, bado nawashukuru wananchi wote na kuwaomba kwa moyo wao wa upendo kwamba tunawakaribisha tarehe 30 kwenye jambo letu la harambee katika viwanja vya Nyamagana. Na hata wale ambao hawatakuweza kufika Nyamagana, basi waangalie kwenye vyombo vya habari kwamba jambo letu linakwenda namna gani na washiriki kwa namna moja au nyingine. Ndio maana zimetajwa namba za M-Pesa, namba za Tigo Pesa, Namba za benki. Sasa hivi dunia yetu hii imekuwa utandawazi, kila sehemu ulipo pesa inafika mahali unapotaka. Tunawakaribisha sana na tutawashukuru na tunazidi kuwashukuru na kuwaomba kwamba washiriki kwa hali na mali ili kuweza kufanikisha jambo letu. Tuna matumaini makubwa sana kwamba litafanikisha kwa sababu ni jambo la kheri.
Inshallah.
Na jambo lote la kheri linasimamiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa hali hiyo tuna matumaini makubwa kwamba Watanzania na wa nje ya Tanzania watatuunga mkono, tutafikia malengo na kuvunja rekodi ya harambee zote ambazo zimewahi kufanyika Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.